Kama ambavyo unafahamu, Simba anapoifunga timu yoyote, basi mashabiki wa Simba huwa wanaiponda Yanga hata kama hawajacheza na Yanga, na kama Yanga akicheza na timu yoyote, basi furaha yake huwa ni kuwakera mashabiki wa Simba. Hapa ni mashabiki wa Simba Sports mara baada ya ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Ihefu, wamekuwa wakiwakera au kuwatania Yanga kwamba yani kufuzu kwenda makundi ambao wenyewe kwenda kombe la Luza, wamepeleka mpaka maua airport na mapokezi makubwa, na hivi sasa hivi wanaandaa miogo party.
Mwakitalima mwekundu wa Temino. E bwana, kwema?
Bana, mimi niko poa kabisa mwanangu.
Naona mnyama karejea tena nyikani.
Kurejea kwa mnyama nyikani ni kawaida yetu, kwa sababu timu yoyote unapopata ushindi tunaendelea kufurahi, japokuwa tumepata ushindi mwembamba. Ndiyo leo Mwenyezi Mungu alipotuelekezea hapo. Yeah.
Ushindi ni ushindi, kwa nini unasema mwembamba?
Asi tumezoea mtu anapigwa 3, 4, 5, tumezoea. Lakini sasa unapokutana na timu kama Ihefu, wamepambana, wamejipapatua, watafute draw tu ili wakafanye sherehe. Manake sasa hivi ukidraw na Simba unaenda kufanya sherehe, ukiifunga Simba unakwenda kufanya sherehe. Unaona kwamba ukubwa wa klabu ya Simba.
E bwana, ukiachana na masuala ya ligi kuu, lakini ndugu zenu, marafiki zenu, watani zenu wametoboa kwenda hatua ya makundi. Sijakusikia hata mara moja ukitoa pongezi kwao kama mtani wa kwao kwa hatua ambayo wamefikia.
Siwezi kuwapongeza wala siwezi kuwasifia kwa sababu umeingia group stage alafu unakwenda kufanya sherehe. Huoni kwamba ni utoto? Unatoka na maua unakwenda nayo airport unaenda kupokea watu, kisa umeingia group stage. Sisi kwetu ya kawaida tu tunaona ni sawasawa tu, umetoka zako Manzese unakwenda Magomeni. Sasa wao kuingia group stage wamekwenda kuweka masherehe makubwa, wakichukua klabu bingwa, mimi nabeba begi naenda kukaa Mbeya miaka miwili sirudi mjini, kwa sababu hapo tu hawajachukua, hawajaingia kusema tumeingia robo finali. Wamekuwa na likichwa jamani, Mungu ana maajabu yake. Mimi nawaomba tu Mungu wapambane. Sasa ndio wanakwenda kukutana na wanaume, wanakwenda kukutana na majianti kule. Tena nawaombea Mungu kafu kama wananisikiliza kwenye grupu lao, wakutane na TP Englebert Mazembe, wapangwe na Piramidi, alafu nione ubora wao uliopo.
Kwani ni bora kwa sababu wameonyesha ubora wao kwa kushinda ugenini na kufuzu makundi. Kwa hiyo ubora huo wanao.
Sisi ugenini tumezoea, tulimvua Eli Ismailia nyumbani kwake, hajaonekana kwenye mfumo wa mpira mpaka leo. Tukawapiga Eli Satifu goli la usiku la jioni, Emmanuel Arnold Okwi. Tunawapiga Waarabu kule, hawakuamini kilichowatokea ndani ya uwanja wa Eli Satifu. Sasa sisi kwetu ni ya kawaida, ndio maana Waswahili wanakuambia zetu dagaa nyama tamaa. Kwa hiyo sisi tumezoea kula biliani. Ukimpikia mtoto biliani Jumapili anaona kama sikukuu. Simba tumezoea biliani. Ukishindwa kunywa chai asubuhi, huwezi kunywa chai mchana. Simba itabaki kuwa kubwa. Wataendelea kutusikia hivyo hivyo mpaka watufikie Simba. Ni sawasawa unatoka kwenye Bombardier unakwenda kupanda Gulf Air. Sisi tuko kwenye viwango vya Airbus, hatuko kwenye viwango vya Bombardier.
Asante Mwakitalima.
Yeah.